Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dkt. Hussein Ali Mwinyi amesema Jukwaa la Uwekezaji Zanzibar 2026 limekuwa nyenzo muhimu ya kuibua fursa mpya za uwekezaji, kuimarisha ushirikiano wa jumuiya ya kimataifa pamoja na kuchochea ukuaji wa uchumi wa maendeleo endelevu ya Zanzibar. Rais Dkt. Mwinyi ameyasema hayo aliposhiriki katika dhifa maalumu ya chakula cha jioni, Presidential Gala Dinner, iliyoandaliwa kwa ajili ya wawekezaji na washiriki wa Jukwaa la Uwekezaji Zanzibar katika Hoteli ya Diamond Bijoux Mkoa wa Kaskazini Unguja. Ameipongeza Mamlaka ya Uwekezaji Zanzibar ZIPA kwa maandalizi ya jukwaa hilo ambalo limeibua mijadala yenye tija, uhusiano wa kibiashara, maonesho na mitandao ya kimataifa.
Ladies and gentlemen, the summit provided a valuable platform for dialogue between the public and private sectors. Such engagement is essential for strengthening collaboration, addressing challenges, fostering innovation, and creating new opportunities that enhance Zanzibar's competitiveness and investment. Tonight, we recognize and celebrate individuals and organizations whose investments, innovations, and commitment have made outstanding contribution to Zanzibar's development. These awards symbolize our appreciation for their achievement and our confidence in their continued partnership. My commitment and that of the government of Zanzibar to maintaining a transparent, predictable, and investor-friendly business environment. We will continue to implement reforms, strengthen our institutions, improve infrastructure, and facilitate investments that promote sustainable development and shared prosperity. I call upon ZIPA and all relevant institutions to maintain regular engagements with investors and development partners to address challenges and ensure effective implementation of investment projects.
Abrahman Awes, ASAM Online TV.